Mke wa mtu jamani, mbona mnisalilishe hivyo? Mimi mke wa mtu, msinipige picha jamani, msinipige picha hivi jamani. Mimi mume wangu akiona hivi si aibu jamani hivi.
Kwanza ngoja kwanza hivi tena kwa wewe mshenzi wewe.
Tunaelewa, Tuliza jazba kijana.
Tunaelewa. Tuliza jazba.
Tuliza jazba kijana.
Nitamuua
Tuliza jazba kijana.
Mke anauma
Ndio.
Mke anauma kishenzi.
Tunajua.
Naam, mtazamaji wa Drama TV bwana, leo tulipata mawasiliano tuweze kuzungumza na mume wa yule bidada ambaye alipatwa na matatizo. Nadhani unakumbuka kabisa kwamba kuna bidada ambaye aligandiana na mchepuko wake ambaye mpaka sasa hivi tokea siku ya jana tulivyokuletea habari kuhusiana na kitu ambacho kimetokea mpaka leo hii ni kwamba bado yuko kwa mganga. Sasa mume wake ndo huyu hapa ameshawasili kutoka Shinyanga. Yeye ni mfanyabiashara wa madini na leo tuko naye hapa kwa ajili ya kupiga naye story ili atuelezee kwa upande wake jinsi mkewe jinsi alivyo, kabla hatujampeleka kwa mganga ambaye bado mkewe yuko pale kwa matibabu, bado amegandiana na yule kijana. So tunataka tuzungumze naye, amekubali, amejikaza hivyo hivyo, japokuwa sasa hivi anaonekana na stress, lakini tutabidi tumemwomba sana, amekubali tuzungumze naye mawili matatu. Hapa tumemfuata ni Mbezi, tumemchukua hapa na gari, tunataka tumpeleke kule kwa mkewe ili aweze kwenda kutoa suluhu, aruhusu mganga aweze kumtibu ili waganduke pale, kwa sababu kidogo hali imekuwa ni tight. Hiki ni kisa ambacho kiukweli sisi wenyewe kimetushangaza sana. So tuko naye hapa, atajitambulisha na ataelezea kuhusiana na mkewe na hili tatizo lilivyotokea na mpaka sasa hivi yuko na hali gani. Habari za saizi?
Salama.
Kwanza kabisa pole sana kwa matatizo ambayo yamekukuta. Ungejitambulisha, unaitwa nani?
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Joseph Masana. Ndio, mimi ni mkazi wa Arusha, lakini huwa nafanya biashara zangu Shinyanga, biashara za madini. Ndio.
Bwana Joseph, hebu tuelezee kwanza kabisa habari za mkeo zimekufikia ukiwa uko wapi?
Yani kwa kweli sasa hivi yani niko katika njia panda. Hizi habari mimi yani kwanza sio kwamba zimenifikia, ila mimi nilianza kuhisi mapema sana, kwa sababu niliona tofauti baina yangu mimi na yeye ulikuwepo, ila baadaye nikaona kwamba haina budi yani haina budi sana kumbanabana, bora nifanye ninavyojua mimi tu. Kumfuatilia nikaona nitakuwa napoteza muda wangu, kwa sababu mimi nina kazi nyingi afu nina mambo mengi yananitegemea. Ndio.
Bwana Joseph, bwana, kitu ambacho mkeo kimemkuta, labda ulikuwa umesema kwamba ulikuwa unamfuatilia lakini baadaye ukaona bora tu ufanye. Ulishawahi kumpa ilani labda kwamba bwana usifanye hivi, usichepuke wala usifanye hivi bwana, mambo yako mitikasi, yani nyendo zako unazifuatilia?
Yani kumpa hivyo sijawahi, ila niliwahi kumwambia, ila alikuwa akinipinga sana. Ila mimi nilimwambia tu nitafuatilia, na kama nitashindwa kufuatilia nitafanya ninavyojua mimi. Naona alizarau akachukulia jambo la kawaida, ila juu kiasi gani mimi nilivyokuwa naumia ndani ya moyo wangu. Ndio.
Kwa hiyo mkeo alichukulia hili swala la kawaida, na wakati ulimwambia kwamba labda utaenda kwa mganga kumwekea tego kama vile ulivyomfanya atakuja kuganda, ulimpa tahadhari kwamba ataganda kama akichepuka ni kukusaliti?
Kiukweli sikumpa tahadhari yoyote, ila nilimpa onyo, hakutaka kunisikia. Nikamwambia litakalo kutokea sihitaji kulaumiwa, ila itakuwa ni majuto, maana litakuwa ni jambo la kudhalilisha. Ndio.
Alijibu nini baada ya kumwambia hivyo?
Kiukweli hakunijibu, ila kukaa kwake kimya tu ilikuwa ni dharau tosha. Na ndipo mimi nikaamua kufanya ninavyojua mimi. Kwa hiyo mimi sioni ubaya kwangu, mimi sioni nilichotenda kibaya, kwa sababu nilikuwa nikitetea haki yangu. Ndio.
Labda ungetupa story, ungetupa kidogo kama full habari, yani ungetupa labda introduction fupi kuhusiana na mahusiano yenu, mmeanzia wapi, mmekutana wapi, kwenye ndoa yenu mna muda gani? Kwa sababu mkeo alisema kwamba mna muda mrefu sana, inakaribia miaka hata 20 katika ndoa yenu na mna watoto wawili. Hebu tuambie kwa upande wako wewe, ndoa yenu iko vipi?
Kiukweli mimi naye tumetoka, yani tuna muda mrefu kidogo. Tuna miaka kama 8 tuko pamoja. Kukutana sisi tulikutana, mimi nilikuwa natembea kwenda sehemu mbalimbali kwa ajili ya biashara zangu. Tulikutana huko kwao huko Bukoba. Mimi nikampenda na akanipenda, nikamlipia mahari, nikamuoa. Lakini katika maisha yake sikujua kama ni mwanamke mwenye tamaa kiasi hicho.
Kumbe alikuwa akipenda pesa zangu, alikuwa anipendi mimi. Kwa sababu angekuwa ananipenda mimi asingekuwa anatoka nje ya ndoa. Yeah. Na kuhusu watoto, ni kweli tuna watoto wawili. Mmoja ana miaka 3, mwingine ana mwaka mmoja na miezi kadhaa. Yeah.
Na jinsi maisha yako yako vipi wewe na mkeo? Maana mkeo ame complain kwamba sababu ambayo imemfanya yeye mpaka ajihusishe katika mahusiano na mtu mwingine ni kwamba umekuwa busy sana na kazi. Yani huwaga unaondoka kwa muda mrefu, unarudi nyumbani labda baada ya miezi miwili mitatu na vitu vingine kama hivyo. Hili swala alisha kukuambia na wewe mwenyewe ulijaribu vipi kusolve hili tatizo?
Kiukweli hilo swala la mimi kutoka ni kweli huwa natoka. Lakini yeye kama mwanamke pia naye angepaswa na uvumilivu, maana mimi ninapoenda pia mimi naweka uvumilivu. Angepaswa awe mwanamke mwenye nia njema na mimi, awe ananisikiliza kama mimi ninavyomsikiliza. Mbona mimi navumilia? Kwani ina maana mimi sina akili au sina hisia? Hisia ninazo, ila navumilia. Na kwanza kwa mwanamke ni rahisi kuvumilia kuliko hata kwa mwanaume. Mwanamke ana uwezo wa kukaa mwaka mzima, mwanaume miezi 6 tu kwanza kwake ni ngumu. Lakini mimi huwa najitahidi navumilia kwa ajili ya najua ninachokitafuta kitu gani. Ila yeye tuseme kikubwa ni mtu mwenye tamaa. Alikuwa anipende, alikuwa anapenda pesa zangu. Ni mtu mwenye tamaa. Yeah.
Kumbe mkeo alikuwa na tamaa, yani wewe mwenyewe ulishalisoma.
Yani kwa jinsi ndivyo, yani hata ukimwangalia haiwezekani, kwani kwangu mimi alikuwa anakosa nini? Kama ni pesa ninazo, nyumba anaishi ni ipo, then gari la kutembelea lipo, anakosa nini? Hamna chochote alichokuwa anakosa. Kama yani kilichobakia ni tamaa. Sababu labda angekuwa simridhishi angeniambia, bwana uniridhishi, mimi ningeamua kuchukua hatua nyingine. Lakini alikaa kimya, then kwamba kila kitu anaridhika nacho. Yeah.
Sewe bwana, na hizi habari labda baada ya kuzipata hizi habari ukaambiwa kwamba mganga ulivyoambiwa kwamba unatakiwa uje huku kwa ajili ya kumsaidia mkeo aganduke pale alivyogandana na yule mwanaume mwingine, hili swala ni umelipokeaje? Yani ulilipokeaje baada ya kupata tu hizi habari?
Yani kiukweli ni swala ambalo linahuzunisha na ni swala ambalo linafurahisha. Yani hata kama ni wewe, yani utakuwa una huzuni na vile vile utakuwa na kilio, afu utakuwa na furaha, kwa sababu kusikia mtu kagandishwa ni swala ambalo yani la ajabu sana. Hakuna mtu angetegemea kwanza. Ila ni uamuzi niliofanya mzuri wa kumkamata, yani kama vile nimemtega panya kwenye mtego mdogo tukazama. Yeah.
Sawa sawa. Na labda kwa hiyo mwenyewe pia ukutegemea kama kweli mganga angetimiza kitu ambacho wewe ulichomwagiza kufanya?
Kiukweli sikutegemea, ila kwa sasa nimeamini yule mganga kweli kazi anaiweza. Maana mimi yani nijitoa tu fahamu, kasema potelea mbali, acha tu nijitoe vile, nimsaidie yule mganga, nimpe hiyo hela naye nisaidie mimi, tumesaidiana. Umeona? Mimi nikatoa pesa yangu nimempa mganga ile kwa ajili ya kunisaidia kazi hiyo, na kweli ametekeleza. Umeona? Sikuwa na wasiwasi wowote. Ila mimi nilijitolea kwa sababu nilikuwa tayari nimeshachoka na huo uchafu alikuwa akinifanyia mke wangu. Yeah.
Kuna umesema kwamba ulikuwa umechoka na uchafu ambao mkeo alikuwa anakufanyia. Kuna chochote ambacho alishakufanyia mkeo ambacho kiukweli huwezi kukisahau, unaweza labda ukatuambia kuhusiana na mambo hayo ya kutokuwa mwaminifu katika ndoa yenu?
Kiukweli hajawahi nifanyia chochote kibaya, ila uchafu mimi nausemea ni ule kutoka nje ya ndoa na kwenda kufanya tendo la ndoa na mwanaume mwingine pasipo mimi. Huo ni uchafu. Yeah.
Yaani ushawahi kumfumania kabla ya hapo, labda kuna message, simu au vitu vingine kama hivyo?
Ukweli mimi kama mimi unavyoniona huwaga sina tabia ya kusearch simu ya mwanamke wangu, na yeye pia huwaga ana tabia ya kusearch simu yangu mimi. Sasa hiyo itakuwa ni ngumu sana mimi kwenda kusearch. Kwanza nitajikuta naingia ghadhabu ambazo sikuzitegemea, afu mwishoni nitafanya kitu ambacho cha kitofauti na kitaniletea mimi kuingia katika sehemu mbaya zaidi. Sikuwa na sababu ya msingi ya kwenda labda kufuatilia simu yake au kumfuatilia yeye, ila mimi nilikuwa napata tu maneno maneno, si unajua tena mambo ya mtaani. Wa maneno hayaishi bwana. Lisemwalo lipo, kama alipo linakuja. Hilo lilikuwa linasemwa sio kwamba lilikuwa linakuja, lipo, kumbe lilikuwepo. Yeah.
Aisee, pole sana bwana.
Kwa kweli asante. Ila nadhani itakuwa fundisho pia kwa watu wengine.
Hapo nadhani hata wanawake wengine wataheshimu wanaume zao na wanaume wengine wataheshimu wake za watu. Yeah.
Na labda kwa kitu ambacho kimetokea, kuna rafiki zako, ndugu, watu wako karibu umewahadisia na wamelipokeaje hili swala? Maana kitu ambacho kimekukuta ukiwa kama mwanaume lazima utakuwa umezungumza na watu wako wa karibu hapa na pale.
Kiukweli watu wangu wa karibu wapo niliozungumza nao, lakini kila mtu ananishauri yani ananishauri jinsi anavyojua yeye tofauti tofauti. Mwingine ananishauri kwamba nimvizie huyo mwanaume nimuue, mwingine ananishauri huyo mwanamke wako mpige, mfundishe adabu. Yani kila mtu ananishauri jinsi anavyojua. Umeona? Mwingine ananiambia achana naye aende, kama unamuona huyo labda si unajua tena akufai, achana naye atakuletea maradhi. Lakini sikuwa tayari, maana ni mke wangu nampenda na nilikuwa bado namhitaji, na isitoshe pia ni mama watoto wangu. Yeah.
Kitu kingine ambacho tungependa kufahamu, kwa sababu hapa kabla tujaanza safari ya kwenda kwa mganga, tungependa kujua labda kwa hiki kitu ambacho kimetokea, kwa hiki kitu ambacho kimetokea, labda ukifika pale kwa mganga reaction yako itakuwaje? Utakuwa tayari? Usije ukaanzisha fujo? Ni kitu ambacho watu wengi sana tulikuwa tunajihami ni swala la fujo, kwa sababu mpaka sasa hivi bado mkeo pamoja na yule mwanaume bado wamegandiana. Je, utaruhusu kwanza mganga wagandue? Kwa sababu mganga amesema kwamba hawezi kuwagandua mpaka wewe ufike pale.
Kiukweli itakuwa ni ngumu na itakuwa pia ni rahisi. Yaani kuna mara mbili, ni ngumu na ni rahisi. Kivyovyote vile wewe mimi nahitaji tu twende. Mimi nitakapofika pale nitajua nitafanyaje. Ila nataka kwamba nimuoneshe kwamba mimi ni nani na nina uwezo kiasi gani. Sawa? Na pia nimuoneshe kwamba nilikuwa ninampenda kiasi gani. Yeah.
Sasa kwa hiyo kitakachotokea tutajua huko huko.
Kitakachotokea tutajua huko huko. Maana kwa sasa hivi kukwambia siwezi, kwanza siko katika mood. Yeah.
Na kitu kingine ambacho ningependa kujua ni kwamba sasa hivi tumekuona bwana unakunywa vinywaji vigumu kidogo, ni kwa sababu ya mawazo, stress au ni nini hasa, yani mpaka kinakufanya wewe sasa hivi utumie vinywaji kama hivi?
Kuhusu kinywaji, hichi kinywaji huwa ni pombe ambayo ninaipenda, huwa inanipunguzia mawazo na kunitoa katika stress. Ni kinywaji kizuri, kina ladha ya whisky, kinanitoa katika mawazo kama hivi, si unaona jinsi ndivyo na mawazo, mke wangu kanisaliti, lakini kinanirudisha katika mood kidogo ambayo ya kitofauti. Yeah, kinaitwa one shot, hata ukikipenda unaweza kukitumia.
Naam. Na je, kwa vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi huko mitandaoni labda kuna uwezekano wa wewe labda kurudiana na mkeo?
Sasa itakuwa ni mambo tena ya kifamilia. Itabidi tutasikiliza na familia zote mbili, tutajua tufanyeje. Hayo ni mambo ambayo yatafuata baadaye. Ngoja tufanye kwanza swala hili ambalo lipo mbele yetu ya macho yetu, afu mengine yatafuata baadaye. Yeah.
Na je, sasa hivi umeacha kazi umerudi huku kazini, labda umesema vipi? Yani kwamba kuna yani umeagaga vipi labda, maana kwa kitu kama hiki ni kitu ambacho kidogo watu wengine wanaweza kaona kwamba ni aibu, mwanamke wake amechepuka. Wengine wanaweza kaona kama vile ni kitu ambacho unaweza ukawaambia watu wakacheka na vitu vingine kama hivyo. Wewe umeaga vipi kazini?
Kwa mimi nimeomba dharura tu ya muda mchache, na pia mimi bila kunipigia kwamba simu, wale yule mganga kunipigia simu kwamba amefika kwake, mimi nisingekuja, ningeacha waka hivyo hivyo. Lakini bahati nzuri wameomba msaada, wamebebwa mpaka pale. Na kwanza nimekuja kwa huruma kwa sababu nimeambiwa jana. Leo nimejitahidi mpaka muda hii nimefika hapa, nimejitahidi sana. Nimesimamisha kazi zangu kwa ajili hiyo, na nitalifanya jambo hilo kwa haraka zaidi, afu nitachukua hatua nyingine baadaye.
Na kwa hiyo hii issue imekuumiza sana au umeichukulia tu kawaida?
Asante. Kiukweli siwezi kuichukulia kawaida. Mtu anaweza akaona anaichukulia kawaida kutokana na jinsi nilivyo, ila kwenye roho yangu mimi najua kiasi gani imeniumiza. Tena imeniumiza sana, nina uchungu sana, imeniumiza sana. Yaani natamani hata huyo mwanaume na huyo mwanamke ni watafune tafune au ni wakatekate vipande kama nyanya yani, au kama samaki ni watupe huko ziwani. Ya, imeniumiza sana, nina jazba sana juu yake, lakini Yani nashindwa nifanyeje, sielewi mpaka sasa. Ndio.
Naam, na je, kwa muda huu ambao umefika mpaka huku, je, familia umezungumza na familia yako, labda umewaambia kuhusiana na hili swala na wamelipokeaje?
Kiukweli familia yangu kama familia yangu nimewapa taarifa, wamehuzunika sana na yani kiukweli wanahitaji kwamba kama jinsi nilivyofika hivi tuende nyumbani ili labda tukayazungumze mambo labda yakae sawa au kama vipi. Yani sijajua mpaka sasa hivi kwa wananifikiria vipi, kwa sababu naweza kaenda wakaniambia niachane na huyo mwanamke, na familia yule mwanamke nayo inajua kwa sababu niliambia, lakini hao kiukubwa wanamtetea mwanao. Wako upande wa mtoto wao, na sijajua mpaka sasa hivi zitapokutana hizi familia mbili, yangu na ya kwao, sijui itakuwaje mpaka sasa sijajua. Yeah.
Hebu tuelezee kidogo kuhusiana na wewe majukumu uliyoyachukua kwenda kwa mganga. Ili kuwaje na mganga ulimwambiaje na yeye pia alikuambiaje?
Kiukweli mimi nilipokuwa nikifuatilia hili jambo ilikuwa likiniumiza, na mwanamke alipokuwa akikataa ilikuwa nikimwangalia na jinsi alivyo kwenye macho nilikuwa naona kabisa ananiongopea. Kutokana mimi ni mtu mzima najielewa na najitambua. Kwa hiyo hata ukiongea na mimi ukanidanganya, mimi najua kabisa unanidanganya hapo unaniongopea. Lakini nilipoenda kwa yule mganga nilikuwa na kwamba nahitaji kabisa yani dawa ya kumuua huyo mwanaume kabisa. Lakini mganga mimi alinishauri vizuri, akaniambia hakuna haja ya kumuua, ila nitakufanyia kitu ambacho kitawaibisha huyo mwanamke na huyo mwanaume. Umeona? Kwa sababu nilikuwa nina jazba. Umeona? Lakini mganga naye alitenda wema, alikuwa na roho safi, roho nzuri. Kweli akanisaidia, na ndio hivyo unavyoona jambo lilivyotokea ndio hivyo. Yeah.
Wewe ni mtu wa kwenda kwa waganga au sio kawaida yako, ila tu kwa hili likufika shingoni ukaamua uende kwa mganga?
Mimi kwa waganga mimi kwenda sinaga muda wa kwenda kwa waganga, kwa sababu mimi namwamini Mwenyezi Mungu. Ila niliamua kwenda kwa mganga baada ya jambo kama hili, nikaona siwezi kulipotezea kwa sababu ni mwanamke nilikuwa nikimpenda. Jackie ni mwanamke mzuri sana na ni mzuri kiupande wangu, lakini sijui aliingiwa na mdudu gani. Ndio.
Labda huyu mwanaume ulishawahi kusikia hizi story hapo awali kwamba ana mazoea mazoea na mkeo, labda ukaenda kumpa onyo kwamba bwana acha kumfuatafuata mke wangu, yaani ulisha kutoa tahadhari labda hapo kabla ya kufanya haya mambo?
Kiukweli huyo mwanaume kwanza nilikuwa simtambui, ila nilikuwa nikizisikia fununu tu, mke wa fulani ana danga lake fulani, huyu jamaa ana kazi, unajua tena maneno ya wanawake ya kuchimbua chimbua yale. Huyu mwanaume naye ameona amepata, kumbe amepatikana. Huyu mwanamke anajisikia, huyu mwanaume akipita anajisikia ana mke bora, lakini kumbe hamna chochote. Umeona? Sasa ile maneno yalikuwa akinichoma, akiniumiza. Ila sasa mimi nilikuwa tu naweka busara, simuoneshi mke wangu kwamba mimi nina hasira au labda kuna kitu nakifahamu. Lakini nilikuwa nikimuuliza kwa wema mzuri, lakini alikuwa yeye mwenyewe ndo ananipinga. Ila nikaamua nifanye hivyo kwa ajili ya kumkomesha na kuwakomesha wengine pia ambao wana tamaa. Yeah. Na tena narudia tena, iwe mwanzo na mwisho kwa mwanaume yeyote au mwanamke yeyote kutembea na mwanaume wa mtu au mwanamke wa mtu. Hiyo ni mbaya sana. Kwa staili hii mwingine mwenye roho mbaya anamuua kabisa, anamteketeza. Ya kidogo amenikuta mimi nina roho ya kimungu. Ndio.
Na labda kwa hiki kitu ambacho kimetokea, una ushauri gani labda kwa watu ambao wanakutazama sasa hivi? Tukianza kwanza kwa wanawake wenye tabia kama za mkeo, unawashauri nini?
Kiukweli kwa wanawake wenye tabia kama za mke wangu, mimi nawashauri tena wazifute kabisa. Kama wana wanaume wazao watulie na wanaume zao. Umeona? Wasiwe na tamaa. Kama ni pesa zipo, hawajapangiwa tu, muda hujafika. Hakuna mtu anayependa kuishi maskini angalau yuko amekamilika. Umeona?
Huwezi ukawa umekamilika, una miguu, una mikono, una macho yote, nguvu unazo, afu unajiita wewe maskini eti. Umeona? Hao wanawake waache mambo yao kabisa, na washauri yani waache, yani wakae nao mbali kabisa, wasije wakajirudia, yani iwe mwanzo na mwisho. Tena hicho kitu mimi nawashauri kama wanaume wenzangu wanaofanyiwa hivyo, yani kwa mimi unaelewa kimungu, mimi nimesamehe, lakini hao ni mashauri kama wanaua waue kabisa, kwa sababu ni mbaya sana. Tunaleteana maradhi bwana, tunaambukizana maradhi pasipo kujelewa. Mimi sitoki nje, lakini mwisho wa siku utasikia mimi tayari nimeathirika. Sasa naathirika vipi? Kwa kuongea na mtu au? Ndio hivyo wanawake wanavyotuletea maradhi, wanawake zetu. Umeona, mwishoni wanatuletea sisi lawama. Oh, wewe hapo ndio umeniletea magonjwa, na wanawake wewe ni malaya. Umeona? Kumbe hao ndio malaya. Umeona? Siku nyingine sisi wanaume tuna, yani nawashauri sana wao wasio na mambo kama hayo. Yeah.
Naam. Na kitu kingine ni kwamba labda wewe je, yani wewe mwenyewe unajizungumziaje? Labda wewe mwenyewe labda huna familia nyingine, kwa sababu kitendo cha mke wako amesema kwamba wewe huwaga unasafiri kwa muda mrefu sana. Je, huna familia nyingine, labda una wake wawili hivi au una michepuko, ndo maana wakati mwingine unachukua muda mrefu sana kwenye kazi zako wakati mke wako yupo huku?
Kiukweli mimi sina mwanamke mwingine. Mimi nampenda mke wangu huyo huyo Jackie, na sijategemea kupata mwanamke mwingine. Na ndio maana kwanza ni siwezi kufanya hivyo kwa kuwa mimi naipenda familia yangu. Yeah, naipenda familia yangu na ninapenda watoto wangu. Yeah.
Je, kwa sasa hivi hapa, je, uko tayari yani tufunge safari twende kwa mganga moja kwa moja au labda kuna sehemu unataka upite au twende tu moja kwa moja?
Kwa sasa nilikuwa nina dharura kidogo ya kwenda sehemu, lakini kwa jinsi muda unavyozidi kwenda, naona bora twende kwanza kwa huyo mganga, alafu mambo mengine yatafuata baadaye. Yeah.
Naam, mtazamaji wa Drama TV, kama ulivyomsikia Muhanga huyu ndiyo mume wa bidada ambaye tumetoka kukuletea habari tokea siku ya jana mpaka leo hii, na kitu ambacho kimemtokea kiukweli ni kwamba amejikaza tu kiume, lakini jambo ni zito kweli kweli, kama ulivyoona we mwenyewe, mke wake wa ndoa ambaye pia vile vile ana watoto naye, yani wamezaa mpaka watoto wawili, amechepuka na yeye anahangaika mikoani huko Arusha kwenye migodi ili tu aweze kukidhi mahitaji ya familia yake, lakini ndo vitu kama hivi vinamkuta. Ungana nasi mwanzo mpaka mwisho. Hapa tunafunga safari, tulimfuata hapa kwa ajili ya kumpeleka sehemu ya tukio, ambapo sehemu sasa hivi mkewe yupo kwa ajili ya kuangalia nini kitakuja kutokea huko mbele zaidi. Weka maoni yako hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment na subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.